Mtazamaji wa Asiliyetutv, mimi unayenitazama ninaitwa nabii wa kizazi kipya John Jailos Mwalende. Niko hapa jijini Dar es Salaam, napatikana maeneo yanayojulikana kama Pigi Magoe, ambapo unapandia gari zetu pale Mbezi mwisho, wanakuleta moja kwa moja hapa kanisani kwetu. Lakini leo nataka nikuletee neno la Mungu kama vile Mungu alivyonituma nabii wake. Tutakwenda kusimama katika msingi wa neno kutoka katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 9 na mstari wake wa 19. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu, kwea mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Huyu ni nabii Samueli anamwambia Sauli mambo yake ya siri, anapozungumzia mambo ya moyoni mwake. Manake mtu anayeitwa nabii ni muonaji na ni jicho la Mungu, ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo haina haja wewe ya kujieleza. Ukishafika, ukiniona mimi, Mungu atanifunulia yote yaliyoko ndani ya moyo wako. Ndio maana Mungu amenipaka mafuta. Haijalishi unateseka na shida gani, iko ndoa inakusumbua hapo, uko ugonjwa unakusumbua hapo, iko kansa, iko ukimwi, popote unaponisikiliza, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, niko hapa jijini Dar es Salaam, mahali ambapo panajulikana kama Pigi Magoe, ambapo Mungu hapo ndipo anapotenda miujiza na watu wanafunguliwa. Unangoja nini? Mungu amenituma kwenye kizazi hiki. Haijalishi umeombewa mara ngapi au umepita kwenye nini, lakini nataka nikwambie leo unaponisikiliza, njoo ukutane na Mungu umuone. Ninapozungumzia habari za nabii wa kizazi kipya, manake Mungu amenituma niwatendee watu wake mema. Sijajua unasumbuka na ugonjwa gani, unateseka, uko na shida ipi, lakini iko neema ambayo Mungu amenipa mafuta hayo. Popote unaponisikiza wewe, usikubali kwamba utazame tu alafu ukapotee hivyo hivyo. Nataka nikwambie, njoo ukutane na Yesu moja kwa moja. Ndiye asili ya uumbaji, ndiyo asili ya uponyaji, ndiyo asili ya miujiza. Miujiza iko pale, lakini ninachotaka nikwambie, haijalishi unapita kwenye nini, ukija mimi kwangu ambapo Mungu amenitengeneza niwe pale, nitakwambia habari zile za siri ambazo ziko ndani yako. Ukifika mimi mahali pale kwa madhabahu, haina haja ya kueleza shida yako. Mungu atanifunulia kama alivyomfunulia Samueli. Kazi ya Mungu ni kufunua yaliyofichika ili Mungu akutendee muujiza wako. Wewe usiwaze gharama, wewe njoo mahali popote ulipo, hata kama uko nje ya nchi ya Tanzania, njoo. Nasema Tanzania, Mungu ameikumbuka Tanzania kwa upya tena. Mungu ameikumbuka Afrika. Mungu ameikumbuka dunia. Unateseka na nini? Unahangaika na nini? Mungu amenipaka mafuta ya unabii wa kizazi kipya. Haijalishi umeombewa mara ngapi, haijalishi umepita kwenye nini, shida yoyote uliyo nayo, njoo sasa kwa Yesu uone miujiza, uone uponyaji, uone ishara na maajabu. Hujapata mtoto, yamkini walikuambia wameondoa kizazi chako, Yesu atarudisha kizazi chako. Yamkini walikuambia moyo wako mkubwa ufanyiwe operation, nasema njoo, iko operation ya kiroho ambayo inatembea kwa mafuta ya ajabu. Yamkini una kidonda cha sukari hakiponi, njoo. Wengi wamefunguliwa, wote waliofika mahali hapa wamefunguliwa. Ni zamu yako wewe unayenitazama mahali popote ulipo, njoo, usipange kukosa. Natangaza leo kwamba Yesu aliyenipaka mafuta ameniambia niwasaidie watu wake wanapita kwenye matatizo. Yamkini umeombewa ukasema basi imefika mwisho. Sio mwisho. Nazungumza na wale watu ambao wana matatizo makubwa, wana kansa, wana vidonda visivyoponyeka, ndoa zao zinasumbua, biashara zao haziendi, wengine mlishajiunganisha kwenye mikataba ya giza. Njoo tuikate hiyo mikataba kupitia mkataba wa damu ya Yesu Kristo. Iko damu Kata mikataba ya giza. Yamkini uko kwenye mikataba ya Freemason, uko kwenye mikataba ya wachawi, lakini nataka nikwambie kwa upako wa kinabii ambao Mungu amenipaka mafuta, ni papo kwa papo utafunguliwa, ni papo kwa papo utatabiriwa, ni papo kwa papo utaambiwa shida yako. Ni wakati wa kusema shida bye bye. Ukifika kwenye madhabahu ya washindi, kwenye hema ya washindi, utashinda pamoja na sisi, utashinda pamoja na Yesu aliyeshinda akatushindia. Kwa hiyo kazi yako, njoo uchukue muujiza ambayo alishakufanyia Yesu. Yamkini unakataliwa, yamkini una matatizo kibao ambayo wewe ukiangalia unaona hayana majibu, lakini nimekuja kukwambia yako majibu kupitia damu ya Yesu Kristo. Na Yesu amenituma kwenye hiki kizazi ili niwasaidie watoto wake. Na wewe unayelia, Yesu atakufuta machozi. Ni saa yako ya kuondoka kwenye hiyo shida. Kwa nini umekalia shida? Yamkini unasema mimi sitakuja kufanikiwa, wenzio waliofanikiwa wana nini? Na wakati mwingine unaweza ukailalamikia serikali yako. Shida sio serikali, hujajua ulimwengu wa roho ulitamkiwa nini kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo yamkini unateseka na shida za asili za ukoo. Njoo tukate hiyo mikataba upate kufanikiwa, upate kumiliki uchumi, upate kumiliki maisha yako mwenyewe. Unateseka mara nyingi. Kuna watu wanaota ndoto za ajabu ajabu, kuna watu wanaota wanafukuzwa, kuna watu hawalali, wanapata shida tupu. Njoo ukutane sasa na nabii wa kizazi kipya ambaye Bwana amenituma kwako nikusaidie. Ndio maana nataka nikwambie, niko hapa siko kwa ajili ya kucheza. Niko nikwambie, njoo uthibitishe yanayosemwa, njoo uyaone matendo makuu ya Kristo. Na wengi waliokuja wamemuona Mungu, wamefunguliwa. Kuna watu walikuwa wanateseka na mapepo, kuna watu walikuwa wanateseka na majini, kuna watu walikuwa wanateseka, vizazi vimeondolewa, wamerudishiwa vizazi. Haleluya! Popote unaponitazama, nimejawa mafuta. Yesu amenipaka mafuta kusaidia watu, kufungua watu. Ni zamu yako sasa. Haya mafuta niliyopakwa, yule Yesu aliye asili, nina upako asilia wa Jehova Shama, Yesu Kristo, mafuta asili ya Roho Mtakatifu ambayo yakikugusa, haijalishi uko na shida ya namna gani, hiyo shida itakatwa. Ndio maana niko mahali hapa kuwatangazia watu wote ulimwenguni, wa Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, katika jina la Yesu Kristo utapona. Katika jina la Yesu Kristo utasaidiwa. Ndio maana nataka nikwambie, hii ni saa yako. Usipuuze, usije ukafa na hiyo shida yako wakati uponyaji upo. Usije ukafa na hiyo tabu yako wakati uponyaji upo. Mwingine anasema, mtumishi, mikataba ya giza niliyoingia nayo ni migumu na ni mikubwa kabisa. Hakuna lililo kubwa kwa Yesu. Hilo mimi naliona kama sisimizi, hilo ninaliona kama takataka. Wewe njoo, mikataba yote uliyoingia, ukija kwa Yesu aliyeweka mkataba mmoja kupitia damu yake, na wewe utasaidika. Ni saa yako ambayo unatakiwa usaidike. Ndio maana Mungu aliponileta nikwambie, nikutangazie hivi, kwa sababu ni mafuta yapo, kwa sababu uwezo huo upo. Ndio maana mtu mwingine akaanza kusema watumishi wengine kwa tabia zote zile anazosema sijui nini nani. Mimi sijaja kusema hayo, nimekuja kukwambia Yesu mtenda miujiza yupo hapa kwenye hema ya washindi. Wewe njoo usogelee madhabahu uone miujiza ya Bwana, maana Mungu amenipaka mafuta. Na maana muda mrefu ninataka nikwambie, muda mrefu Mungu alikuwa akinitumia, lakini leo ameniambia nenda kawaambie watu wangu wasaidie kwa mafuta niliyokupaka, ili utangaze ulimwengu kwamba Yesu mtenda miujiza anatenda. Wewe unasumbuka na nini? Kuna mtu naangalia hapa, uko na shida, huelewi itaishia wapi. Mwingine unatazama unaona kifo mbele yako. Mwingine amekuwa watu wa kupata tu ajali. Watu wengine wamekuwa ni watu ambao kila siku aina ya ugonjwa mmoja huo unaua familia nzima. Njoo tuondoe ugonjwa kwenye familia yako. Kuna watu ambao kazi yao hawajawahi pita hata mwaka, ni kuzika tu. Nataka njoo tuondoe hayo mazishi, tukuletee uzima katika jina la Yesu Kristo. Uko uzima Kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyeleta huo uzima kupitia mwili na damu yake. Kwa hiyo nataka nikutangazie, yamkini unasema mimi nimeombewa sana. Shida sio kuombewa sana. Haya mambo yanamhitaji mtu wa kiroho sana katika Yesu Kristo. Popote ulipo, dini yako sio jibu. Jibu ni Yesu Kristo. Jibu Yesu Kristo aliyoliweka ndani yangu, ameniletea nikupe majibu. Ameniletea kwako nikupe majibu. Amenileta ili nikusaidie. Kwa hiyo kazi yako wewe ni hatua moja tu, kuchukua hatua ya kuja kwenye hema ya washindi, upate kumwona Mungu ndani ya hema. Kuna upako wa ajabu. Ndio maana nimekuja ili kukwambia, yamkini ulivyoteseka ukaona ndio umefika mwisho. Nataka nitangaze mwanzo mpya kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye kizazi chako, kwenye uvimbe huo ulionao, kwenye hiyo kansa ulionayo, kwenye huo tabu ulionayo. Nataka nikwambie ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kutoka kwenye hiyo shida, ni wakati wa kutoka kwenye huo ufalme wa giza, ni wakati wa kutoka kwenye mikataba. Wengine mnasumbuka na mizimu ya koo zenu, lakini nataka njoo ukutane na Yesu Kristo wa Nazareti ili utoke kwenye hizo madhabahu za mizimu, maana hiyo mizimu inakutesa sana, hiyo mizimu inakuhangaisha sana. Lakini Bwana amenipaka mafuta hasa wakati huu, akaniambia, nabii wangu, wewe ni nabii wa kizazi kipya, nimekuleta kwa wakati huu. Nami nataka nikwambie mwana wa Mungu, njoo kwenye hema ya washindi Pigi Magoe, jijini hapa jijini Dar es Salaam. Njoo ukutane na Mungu kwenye madhabahu yake. Njoo ukutane na upako, ukutane na mafuta, ukutane na neema ambazo mara nyingi yamkini na hatima iliyoharibika. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, mahali unapotaka, ukitaka kuja pale, wewe ukifika Mbezi Mwisho, panda gari, uliza pale gari linaloenda Pigi Magoe liko wapi? Wapo watu pale watakuonyesha. Wewe shukia eneo linaitwa Chama. Shukia eneo linaitwa Chama, utakuwa umefika kanisani kwetu kwenye hema ya washindi katika jina la Yesu. Lakini namba utakayotumia kupiga, namba ya simu ni 0753 08 08 29. Hii namba ukipiga utafika pale, kwa sababu Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kizazi hiki, na ndio maana najulikana kama nabii wa kizazi kipya, kwa sababu ni ule upako ambao Jehova amenivika. Kwa hiyo kwa majina yangu zaidi nitataka nikwambie kwamba jina sijalipata kwa ajili ya mimi kutaka, isipokuwa ni Mungu aliyenipa kwa ajili ya kusaidia watu wake, kwa ajili ya kusaidia ulimwengu, kwa ajili ya kusaidia Tanzania. Kwa hiyo popote ulipo unaponitazama, ndio maana nimekwambia utumie hiyo namba ya 0753 08 08 29. Upako wa dabo dabo katika miujiza ya saizi ambayo Mungu amenipaka mafuta, utashangaa popote ulipo utapiga hizo namba. Mtumishi wa Mungu uko wapi? Njoo ufike pale na wewe utasaidika. Nazungumza na watu mlioko jijini Dar es Salaam, ulioko Kigamboni, ulioko Geza Ulole, ulioko Mbagala, ulioko Mbezi Mwisho, ulioko Mbezi Kimara, ulioko kule Buza, ulioko mahali popote Ilala kule Kinondoni, mahali popote ulipo, ulioko huku Kibaha, ulioko Morogoro, ulioko mahali popote, ulioko Tanzania, ulioko Kenya na duniani kote, unapoitazama Asili Yetu TV, Mungu atakubariki. Njoo, sogea ili ubarikiwe, ukutane na Mungu muweza wa yote. Ndio maana nimekwambia Yesu Kristo anatenda miujiza. Yamkini ulikata tamaa, nataka nikwambie inua imani yako. Ni wakati wako wa kusaidika, ni wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wako wa kuponywa, ni wakati wako wa kutoka kwenye hiyo shida, ni wakati wako wa kusaidika. Ndio maana niko mahali hapa kukwambia Yesu ni mtenda miujiza. Ubarikiwe unapokuja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bye bye.